Mwanangu, yuko mwanangu hapa wa kiume anapiga picha. Siku moja alienda akakutana na nabii mmoja maarufu hapa mjini. Anamjua kwamba ni mwanangu. Mbele ya mwanangu likapita lijimama moja na Range Rover na gari moja la hasara. Nabii akashuka yule mama, nabii akamwambia, mama, Bwana ananiambia kufikia kesho kutwa unatakiwa umeleta milioni 40 pale ofisini kwangu. Yule jimama likasema ndio nabii, na kama huleti yatakupata matatizo makubwa mazito yatakutokea kwenye shughuli yako. Akasema nitaleta nabii. Baadaye yule jimama akaondoka, akabaki yule nabii yuko na kijana wangu. Kijana wangu akamuuliza nabii, he, ndio mnavyopata hela nabii? Unasikia nabii akajibuje? Anamwambia mwanangu, akamwambia wewe, hiyo injili ya kutubu dhambi eti watu waokoke, hiyo anahubiri baba yako. Hiyo hatuhubiri sisi. Sasa hawa wanawake si wanaijua hiyo injili ya baba yako, mbona hawaifuati? Kama wameikimbia huko wamekuja kwetu, sisi hatuna injili ya baba yako, sisi tunachukua tu hela yao. Wajinga ndio wali wao. Haya, mimi nimemaliza. Wewe endelea kukanyaga mafuta. Wewe endelea. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chaguo ni lako. Nabii, endelea kuuza mafuta. Lakini ninachojua humu ndani wako akina Apollo ambao wakifundishwa njia kwa usahihi zaidi wataifuata na kuwa wahubiri wa ajabu sana.